Jamaa saba wa familia moja wamefariki baada ya moto kuteketeza nyumba yao katika kijiji cha Ngimari, eneo bunge la Runyenjes, kaunti hiyo ya Embu. Watu hao ni pamoja na mume na mkewe na watoto wao watatu pamoja na wajukuu wawili. Walifariki baada ya nyumba yao yenye vyumba vitatu vya kulala iliyojengwa kwa mbao kuteketea na wahasiriwa wakachomeka kiasi cha kutotambulika. Viongozi wa eneo hilo sasa wanataka uchunguzi kufanywa kuhusiana na kisa hicho cha kusikitisha.
Haya ndiyo mabaki ya nyumba yenye vyumba vitatu vya kulala. Dalili za pekee za kuonyesha kwamba watu walikuwa wanaishi kwenye nyumba hii ni sufuria hizi za kupikia, taa hii ya mafuta taa na sanduku iliyotengenezwa kwa mabati ndizo zilizobaki kufuatia moto huo uliozuka alfajiri na kuangamiza familia nzima. Wakazi wa kijiji cha Ngimari, kaunti ndogo ya Embu Mashariki, walikusanyika huku wengine wakitazama matukio kwa umbali. Hali ya huzuni na mshangao mkubwa ukionekana nyusoni mwao. Kulingana na baba wa wahasiriwa Benjamin Muthathai mwenye umri wa miaka 85, aliaga familia yake mwendo wa saa 4 usiku siku ya Jumamosi, lakini alipoamka saa 10 alfajiri alipata familia yake imeangamia.
Hawakuwasha moto hapa kwao, walipikia huku kwangu, walikuja tu bila moto. Halafu kijana tukaagana na yeye, ukija kukamua hapa, sababu mimi sina kibiriti, uniletee kibiriti ya kuwasha moto. Na tukalala. Tulipolala, mimi kuamuka kama saa 9:30 hivi, saa 10, ninaona mwangaza mkubwa sana upande huu. Mimi nikafikiria ni gari zinamulika. Nikatoka nje. Kutoka nje ninaona moto mkubwa sana iko hapa. Nikakuja tu nikakaribia. Nikaona ni nyumba inachomeka. Nikawaita, hawakuitika.
Miongoni mwa waliofariki ni pamoja na mume na mkewe, watoto wao watatu na wajukuu wawili. Ni mbuzi hao wawili pekee ndio waliofanikiwa kuokolewa kufuatia kisa hicho. Kwa sasa chanzo cha moto huo kingali hakijabainika.
Nawaomba tuwe tunashirikiana kila wakati, na pia ningependa kuwashukuru kwa vile mkisikia kitu mnaitika haraka. Lakini hata yule jirani ambaye ako hapa karibu aliniambia wakati alifika alipata already nyumba imechomeka yote. So sasa tumejaribu kufanya yetu na nyinyi tusaidiane na nyinyi ili tuweze kujua ni nini ilisababisha hii moto wa siku wa leo.
Viongozi wa eneo hilo walifika kwenye eneo la tukio na kukishtumu kisa hicho. Hata hivyo, walitoa wito kwa wakazi wa eneo hilo kuwa watulivu na kutoa nafasi za uchunguzi kufanywa.
Tumepata ujumbe ya kwamba kuna watu saba wa familia moja ambao wamechomeka hadi wakafa katika nyumba yao ya malazi, na kwa hivyo mimi kama kiongozi pia nikasema nijilete pahali hapa niweze kushirikiana pamoja na wenyeji na pia familia hiyo tuweze kuwafariji na kuambia pole.
Yangu ni kuuliza serikali iweze kukuja kuangalia ni kwa nini nyumba imechomeka, kwa sababu hakuna stima. Pia watu wakati walitoka kwa papa yao hawakuwa wamekosana ama kukuwa na shida yote. Wafanye investigation tujue moto imetoka wapi, ndio hata ukitokea mambo ingine tujue ni nini, ama kulikuwa huko nje kulikuwa na vita ama ya mashamba ama ya kitu gani.
Wakazi wanashuku kwamba huenda kuna watu walioteketeza nyumba hiyo.